Kingine mimi ni msanii naimba, wananijua kijiji chote naimba, lakini sijulikani, naonekana kama naimbia nyumbani, na sio mimi tu ya.
Hebu jaribisha, hebu jaribisha.
Ukitaka fika kwetu jione, mkoa wa Kilimanjaro uone. Ukifika pale kwetu Moshi mjini, ulizia soko lile la Mbuyuni. Ukishuka chini chini wanapaita Manyema, wanasema vitu bei bei poa tu, kuza leshu, kazi naendelea kuza vitunguu, kazi naendelea kuza vitopu, kazi naendelea.
Mbona unaweza bana? Katibu huyu awepo kwenye msafara huyu, aburudishe kabla ya mkutano, kila mkutano. Huyu awepo kwenye msafara huyu. Hebu mwekeni kwenye msafara. Bwana, si unaona bana? Chukua na kule. Haya, sasa nadhani tuanze hoja hii ya afya. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya. Moshi oye! Niwaombe, niliona mkono pale. Sogea pale kwa wasaidizi wangu andika ili tupate hoja zimeshatolewa nyingi, tupate majibu ya serikali. Kama umeshaandika nitakupigia mimi mwenyewe. Andika, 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 nitakupigia mimi mwenyewe. Tuna Mheshimiwa Naibu Waziri, hii hoja imejitokeza kuanzia Tanga kote tunakopita kuhusu gharama za matibabu, hasa hasa kuandika faili gharama, kumwona daktari gharama, kipimo gharama. Inapofika sasa mtu anatakiwa anunue dawa, kama alikuwa na fedha kidogo ameshamaliza yote. La pili ndio hilo la bima. Kama hizi hospitali zetu tulizozisogeza huduma ambazo hazikuwepo kwenye ngazi za kata na vijiji, kama bado hatujamaliza maandalizi ya ndani ya serikali, nimewaahidi kule tutakuwa na kikao cha Wizara ya Afya na TAMISEMI ili tuangalie ili jambo linalohusiana na hii navigation, hii kuhama kutoka kwenye mtu mmoja mmoja kulipa cash kwenda kwenye bima ya afya. Karibu tuambie.
Mabogini oye! Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Waziri Mkuu wetu oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza kabisa nikupongeze kwa kazi kubwa na nzuri ambayo unaendelea kufanya. Tumekuona kuanzia Tanga ukichapa kazi na leo uko mkoa wa Kilimanjaro ukiendelea kuchapa kazi. Hongera sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kweli kabisa afya haina mbadala, afya haina majadiliano, na pale unapoumwa hauna jinsi, lazima utakwenda hospitali. Na Wizara ya Afya inatekeleza sera ya kuchangia gharama ya cost sharing ya mwaka 1993. Na kwa kuzingatia kwamba wananchi wetu hawana uwezo, ndio maana serikali imekuja na bima ya afya kwa wote kwa majaribio. Hii maana yake nini? Wananchi tujiandae kuwa na bima kabla ya kuumwa, kwa maana unafanya maandalizi ya kulipia gharama za matibabu kabla ya kuumwa. Hivyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, mpaka sasa mkoa wa Kilimanjaro kwa majaribio utakuwa na kaya 5,600. Kwa hiyo utakuwa na wanufaika 22,000 ambao watakwenda kunufaika na bima ya afya kwa wote kwa majaribio. Na kwa kuanza, tutaanza na kaya ambazo hazina uwezo, walemavu pamoja na watoto. Hivyo nichukue wito Mheshimiwa Waziri Mkuu kuwaomba wananchi wa Kilimanjaro na Watanzania wote tuitikie kwa wito mkubwa sana kukata bima ya afya kwa wote kabla hujaumwa. Lipia gharama za matibabu kabla hujaumwa ili utakapoumwa uepukane na hizo gharama. Vipo vifurushi mbalimbali vya matibabu, na kifurushi cha kwanza kabisa cha huduma za msingi kina gharimu 150,000. Viko vifurushi vingi, iko Serengeti, Ngorongoro, kuanzia 150,000 mpaka milioni 11. Hivyo ni vifurushi vya bima ya afya kwa mwaka. Wewe mwenyewe utafika ofisini, utaangalia uwezo wako na huduma utakazozipata kulingana na kifurushi. Lakini kifurushi cha msingi ni 150,000 kwa kaya ya watu 6. Mheshimiwa Waziri Mkuu, uko utaratibu wa rufaa wa wagonjwa. Tunazo gharama za kumuona daktari kwenye zahanati, kituo cha afya, hospitali ya mkoa na kitaifa.
Kwa hiyo niwaombe pia wananchi wafate utaratibu. Kama una huduma kwenye uende upate huduma kulingana na hadhi yako. Ukiona ugonjwa umeshindikana kwenye zahanati, basi utapeleka kwenda hatua kubwa. Hata hivyo, Waziri Mkuu, tunazichukua hizo changamoto na kuwaelekeza wahudumu wote watoa wa afya watoe afya kulingana na miongozo. Miongozo wetu kwa sera ya mwaka 2007 ya Wizara ya Afya tunaitekeleza mpaka sasa. Huduma za mama mjamzito, watoto chini ya miaka 5 na wazee ni bure, na hao ndio ambao walikuwa wakitibiwa kwa msamaha. Sasa tutakwenda kuwapa bima ya afya. Naomba waheshimiwa wananchi mwende mkapate hizo huduma kwa sababu zimeboreshwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tunazo hospitali sasa hapa tatu. Kwanza tunayo KCMC ambayo inatumika kama hospitali ya kanda ya rufaa ambayo imeboreshwa na ina huduma zote, na hivi karibuni tutaanza kutoa huduma za kansa ambayo serikali imetoa bilioni 5 na jengo limeisha, huduma zinaanza. Lakini tunao hospitali ya rufaa ya mkoa ya Mawenzi ambayo ni hospitali ya mwaka 1920, lakini Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mapenzi mema ameleta pesa na ameibadilisha. Sasa Mawenzi inatoa huduma zote ikiwemo huduma ya kusafisha figo kwa gharama nafuu. Lakini tunalo jengo zuri la mama na mtoto la zaidi ya bilioni 3, watoto wanapata huduma zote na kina mama kwenye jengo moja kwa maana ya huduma jumuishi. Lakini ilikuwepo kero kubwa ya chumba cha kuhifadhia maiti. Chumba cha kuhifadhia maiti Mawenzi kilikuwa kina uwezo wa kuhifadhi mili 12. Leo Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba niwataarifu wananchi wa Mawenzi, Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa bilioni 1 kwa ajili ya kujenga jengo jingine jipya ambalo litakuwa ni la ghorofa, ambalo litakuwa na uwezo wa kuhifadhi sasa mili 36 kwa ile mili ya awali. Mkandarasi ameshapewa awadi, ujenzi unaanza mara moja, na sasa pesa ziko tayari kwenye akaunti ya hospitali kwa ajili ya kuanza ujenzi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa haya machache naomba kuwasilisha.